Kwanza nataka mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amekomaa, sitaki vijana wadogo, ambaye tukae nao tuishi, tukae kwa ndoa yetu. Lakini sikuwe Mluhya. Hata Mjaluo sitaki.
Utaki Jaluo?
Sitaki Mjaluo na Mluhya.
Utaki Mjaluo na Mluhya? Ehe. Kwa majina unaitwa nani?
Doreen.
Unaitwa?
Doreen.
Unaitwa Doreen. Doreen, umetoka wapi?
Oyugis.
Wewe ni msee wa Oyugis. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Kayole.
Wewe ni msee wa Kayole. Uko na miaka ngapi?
40.
Eh?
40.
Uko na 40 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaideti maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na majamaa bado, tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Doreen.
Unaitwa?
Doreen.
Unaitwa Doreen. Doreen, umetoka wapi?
Oyugis.
Wewe ni msee wa Oyugis. Nya Oyugis. Nyara ama wanasemanga aje?
Nyar Oyugis.
Nyara Oyugis. So Doreen, hapa Nairobi unakaa wapi?
Kayole.
Wewe ni msee wa Kayole. Uko na miaka ngapi?
40.
Eh?
40.
Uko na 40 years. Do you have maybe a kid?
Niko nayo.
Uko nayo. Uko na watoto ama mtoto?
Niko na wawili.
Uko na watoto wawili. Uko na hapa Nairobi ama Kushago?
Niko nayo hapa.
Uko na hapa Nairobi. Baby daddy anashughulikianga maybe?
Ni mimi.
Wewe ndo unashughulikianga. Sasa fanya hivi Doreen, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uli inbox?
Nilikuinbox juu nilikuwa nataka mtu.
Ulikuwa unataka mtu. Uko single unataka mtu.
Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Mwaka 5.
Eh?
Mwaka 5.
Mwaka 5, yani miaka 5.
Mwaka 5.
Miaka 5 bwana, pale Kayole hakuna kajamaa kashon tu unapita kakafanya asks.
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Utaki watu wa Kayole?
Nataka mtu ambaye tunaishi nayo, sitaki mtu wa mpango wa kando.
Oh, utaki wale wa michezo, unataka ule mtu mwenye mnaishi na yeye. Fanya hivi Doreen, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ni kesho ukipata jamaa mwingine ati repeat the same same mistake.
Nilikuwa na mtu na kumbe alikuwa na bibi. Na bibi yake alirudi. Sasa nikaona nimwache, sitaki niharibu ndoa ya mtu.
Ulikuwa na mtu na bibi yake akarudi, hakukwambia ako na bibi?
Hakuniambia.
Oh, so ile mlikuwa mna date na hakukwambia ako na bibi, venye alirudi mlikuwa mnakaa pamoja? Mlikuwa mnaishi pamoja? So haya, ilikuwa hapa Nairobi ama ushago kwao?
Ushago kwao.
Ilikuwa ushago kwao. Ilikuwa wapi?
Kisii.
Ilikuwa Kisii. Ulikuwa umeamua kwenda Kisii na wakakudisappoint eh? Haya, ndio baby daddy ama alikuwa mwingine?
Ndio huyo.
Waende alikuwa baba ya watoto. Ehe. Sasa fanya hivi Doreen, angalia kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka jamaa anakaa aje?
Mi ya kwanza nataka mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amekomaa, sitaki vijana wadogo, ambaye tukae nao tuishi, tukae kwa ndoa yetu. Lakini sikuwe Mluhya. Hata Mjaluo sitaki.
Utaki Jaluo?
Sitaki Mjaluo na Mluhya.
Utaki Mjaluo na Mluhya? Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje maze mnasikia kwa venye Doreen anasema unataka ni connect naye in box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie senda maze, nimeona Doreen ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Akae mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amekomaa, anajua chenye maisha inaendelea. Na akuwe mtu ambaye ako na watoto, nitapenda hao watoto wake juu pia mimi niko na watoto. Maisha itaendelea tu sawa.
Ehe. Kama uko hapo nje maze, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.